Tuwatazame Simba nao ambao wamepangwa kundi A. Simba wakiwa ndio vinara kwa maana ya ubora katika kundi A, wamepangwa na CS Sfaxien ya Tunisia, wamepangwa pia na CS Constantine ya Algeria, wamepangwa pia na FC Bravos do Maquis ya pale Angola. Timu zote hizi mbili hazina historia sana na Simba. Kwa hiyo Simba inaenda kukutana na vilabu ambavyo hawajuani kiundani ni vilabu vya aina gani. Hapa timu ambayo tunaikumbuka sana ni Bravos ambayo ilicheza na Coastal Union halafu ikawatoa Coastal. Hawa tunawakumbuka vizuri zaidi, lakini Sfaxien, Constantine ni timu ambazo zitakuja kutufanyia surprise, lakini miongoni mwa timu ambazo sio mbaya sana ukiangalia kama Sfaxien ni miongoni mwa vitimu ambavyo vinasumbua sumbua huko kwao, lakini Constantine pia ni miongoni mwa timu ambazo huenda zilipoteza sana ubora hapa katikati, lakini zinarejea kwenye ubora wake ambao kwa namna moja ama nyingine, japo sio ubora wa kutisha sana Afrika, lakini ni timu ambazo pia zina ubora ambao unaweza ukasumbua huku barani Afrika, si ndio? Makundi mengine, kundi B ni Berkane watakutana na Stade Malien, Stellenbosch ya Afrika Kusini, lakini pia CD Luanda Sul ya nchini Angola. Kwa uzuri kweli kweli, si ndio? Yes, hilo ni kundi B. Kundi C, Usma atakutana na wenzake ASEC Mimosas, AS Jaraaf na Orapa United. Hii inatoka Botswana. Jaraaf inatoka Senegal, ASEC inatoka Ivory Coast na Usma inatoka Algeria. Lakini Zamalek wako kundi D na Al Masry, Enyimba na Black Bull. Kwa uzuri kweli kweli. Iko hivyo. Upande wa wekundu wa Msimbazi, kazi yao ndo hiyo hapo, kazi kwao. Kundi lao linaruhusu kabisa kumaliza shughuli, kwao ni wao.